Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Bwana, kipindi ambacho interview zinaendelea, of course tumekutana na mshindi hapa wa tuzo kama best upcoming actor, and of course tuko hapa leo atatujuza mawili matatu kuhusiana na tuzo, and of course kikubwa zaidi mwanamuziki, filamu ambayo imefanywa na Big Daddy JB, and of course brother, habari yako?
Upcoming actor. Safi sana.
Nadhani najua wengi watakuwa nakufahamu kwa majina, lakini kwa wale sasa ambao labda ndio wanakuona sasa kwa mara nyingine hapa kwenye tamasha la mwanamuziki,
Of course wachache wananifahamu, wengi bado hawajanifahamu. Kwa majina naitwa Sadam Nawanda na Ngwanda sijaona. Yes, nipo kwenye launch ya mwanamuziki ambayo imeandaliwa na Azam TV. Yes, nimeenjoy.
Okay, unamzungumziaje JB?
Unapomzungumzia JB unazungumzia shina. Shina ambalo limeweza kuotesha matawi yakatoa matunda na watu wakafaidika na matunda ambayo yametoka kwenye hayo mashina ambayo kama JB ameweza kuyasimamia yakatoa matunda. Unapomzungumzia JB unamzungumzia Gabo Zigamba. Gabo kafanya kazi nyingi sana, lakini alipofanya bado anatafuta ameweza kuwa Gabo. Unapomzungumzia mtu kama niseme I mean huyu wa DST, wa ambaye niseme nimemsahau, alicheza cha usiku, Rami Girls, yes, Rami Girls. Unamzungumzia JB kwa sababu alimpa cha usiku akaweza kuwa Rami Girls. Yani walifanya kazi, lakini walivyopita Jerusalem Film Company ziliweza kuwafanya wao wawe watu fulani. Even me pia na watu wengi sana na vijana wengi sana tulivyopita Jerusalem Film Company tumeweza kuwa masambadi na watu wakatu respect, wakatuamini kwamba tunaweza tukafanya kitu fulani. Kwa hiyo JB is a legend. JB ni kama baba au mama kwenye tasnia yetu ya filamu Tanzania. Ukiwaweka mababa ambao wameweza kulipeleka game na kufanya watu waamini kwamba game linalipa na vijana kuweza kupata nafasi, kuweza kuwatumia watu au kuwasaidia watu ambao wanawazunguka kwa chochote. JB basi anahusika kwa upande mmoja ama mwingine. Yes, JB is a legend.
Yeah, of course. Umeshinda tuzo ya best upcoming actor. Tutegemee kuona sasa na ukifika mbali kama JB au una malengo gani baada ya kushinda tuzo?
Binafsi mimi hapa nimekuwa mtu wa kujifunza kwa watu ambao wanafanikiwa, watu ambao wameweza ku make kitu fulani. Ndio watu ambao nadhani kila mtu au kijana ambaye ametoka kwenye maisha fulani anataka kubadilisha maisha yake, anataka kujifunza kwa watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo unapomzungumzia JB ni mtu ambaye naona vitu ambavyo yeye ameweza kuvifanya ili vimfikishe hapa alipo leo kwa nafasi yake, basi mimi naweza nikajifunza au naweza nikavikopi ili viweze na mimi kunifikisha pale ambapo mimi napopataka. Kwa hiyo JB ni mtu aliyefanikiwa. Obvious, kwa mtu ambaye una vision ya kufanikiwa lazima utajifunza kwa mtu ambaye amefanikiwa. Iko hivyo.
Uliposikia title au ya mwanamuziki, ni nini ambacho kilikujia kichwani?
Kwanza nilivyosikia title ya mwanamuziki nimesikia kitu cha tofauti ambacho nishawahi kukisikia. Tulisha kusikia Girlfriend, nikaja nikasikia DJ Ben kupitia JB pia. Ika take time. Hakuna kitu chochote ambacho kimetokea ambacho kinahusiana na mwanamuziki. Leo 2022, yes, unasikia kitu kinaitwa mwanamuziki. I say very big and nice content ambayo kwa muda mrefu watu wamemiss, wanatamani kuisikia. Kwa hiyo obvious, watu wakimiss kitu ambacho wanatamani kukisikia lazima kiwe different, tofauti ambacho wamezoea kukisikia kila siku. Kwa hiyo it's different things. Iko hivyo, mwanamuziki perfect.
2022, mwaka mpya kabisa. Tutegemee makubwa gani kutoka kwako?
So umeona title uliyovaa hiyo? Hiyo title nyoko babu. Hiyo title? Mimi nitatoa siri tu. Ila hiyo title nyoko. Wajue tu kwamba Lokoma mwisho. Kwa hiyo mashine inakuja.
Okay. Yes. Bwana, tuko kumsikia brother hapo, best actor upcoming, au sio bwana? Na tuko hapa hapa kuna uzinduzi wa mwanamuziki kutoka kwa JB, and of course tuendelee kucheck na interviews mbili tatu kutoka kwa wawili watatu hapa hapa, au sio bwana?